Wazi, lakini Isaya Sambo, sawa, nimekuona. God Jumbe Pwani, hali ni safi kabisa. Naona njia ambayo inakuja huko ndio hii ambayo tumetoka kugeuza sasa hivi, hali iko vizuri kabisa. Kaka wapi hapo? Anaitwa Mamenside. Hapa tupo Kimara Mwisho. Kama unavyoona ulinzi umetawala, lakini pia magari yamejaa. Ukiangalia hata kwenye daladala ambazo tunazipita sasa hivi gari zimejaa mpaka watu wengine wamesimama, maana yake watu wanaenda kwenye shughuli zao kama ambavyo unaona wadau mbalimbali bodaboda. Njoo tuzungumze ndugu yangu. Simama kidogo hapo tuzungumze na wadau mbalimbali ambao wapo tuweze kusikia wanazungumza nini kuhusiana na siku hii ya leo. Naam. Ngoja tushuke kidogo tuweze kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wapo katika maeneo haya na wanahakikisha usalama unaendelea vizuri. Na huyu ni afisa usafirishaji, nataka tuzungumze. Njoo ndugu yangu, nataka tuzungumze tuone hali ikoje ndugu yangu. Mambo vipi sasa?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Hali ikoje?
Kama kawa. Mungu anajalia.
Umeamka saa ngapi leo?
Mimi nimeamka kama saa 2 hivi.
Saa 2 asubuhi. Na ulikuwa tangu umefika hali unaionaje?
Nilikuwepo.
Na natamani kusikia namna ambavyo tangu umeanza kama kuna lolote ambalo mmeliona.
Kwa kweli sisi tunashukuru Mungu. Tunaona doria operation kazi zinafanyika, tunaona attention na tunaona wengine iko shwari kama shughuli zao kama.
Kuna wengine tunapopita wanakuwa kama wana hofu na wakiona wanajeshi vile kama wametulia nini, wako vizuri, watu wanaona mbona kama wanatutisha. Nyie mkiwaona wanajeshi kama vile, lakini maaskari chukuliaje? Natamani kusikia maoni yako.
Mimi kama mimi sasa nizungumzie nafsi yangu mimi, naona kama watu wengine kwa kazini kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Na sisi tukatekeleza wajibu sawa, tuweze kuogopa leo, tuweze kukaa tuna na ambayo zieleweki hapa.
Okay. Kwa experience hapo tuko vizuri eh? Kwa experience ambayo tuliipata kutoka Oktoba 29, natamani kusikia ulijifunza nini kutokana na matukio yale na sasa hivi unawaambia nini wananchi na vijana kiujumla?
Kwa kifupi, hali kama hizi zinapojitokeza nchi tofauti tofauti, hamna watu ambao walishawahi kutaka mapinduzi na kukawa salama katika eneo hilo na katika nchi hiyo. Nchi zote, tizama Kongo, tizama South, tizama Syria, tizama Libya, nchi zote ambazo zimetokea hali kama hizo za kutaka mapinduzi ambayo uelekeo unakuwa si wa usahihi, mara nyingi lazima kutokee sintofahamu nyingi katika maisha endelevu. Ndio maana sasa hivi kuna Watanzania wengine wakiona hii hali kama hivi, wengine wanataharuki, lakini naona kawaida, kwa sababu sina ushari na mtu, sina ugomvi na mtu, sina lengo baya aina yoyote na mtu aina yoyote, mimi kwa maisha yangu yani hivyo. Kwa hiyo hali kama hizi kutoka 29 haiwezekani kama kweli umepotezana na ndugu yako, alafu leo ukasubutu kwenda tena kufanya jambo ambalo halieleweki, itakuwa kipengele ambacho sicho sema cha ukweli.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mahamudu Hamza Shebuge.
Na hapa ndo kituo chako?
Ndio maana yake.
Tangu mwaka gani?
Mimi hapa nilikuwa mkazi, sio katika mwaka gani. Kuanzia miaka yote mimi niko mazingira yangu ya Kimara hapa, lakini shughuli hizi hapa ndio tumeanzia kuanzia mwaka jana, tukaanza zetu hapa tunaenda zetu hivi Kariakoo Posta wapi na sehemu nyingine za mji mzima wa Dar es Salaam hii tunatembea.
Na ndo sehemu yako ya kazi.
Lakini nashukuru Mungu hali inavyoendelea hivi. Tuko sure tumetoka kama hivi hapa. Sio japo unaona watu wamepungua na nini, lakini wengine wanaelewa wasiwasi na hofu na nini. Lakini sisi kwa sababu hatuna baya na mtu, maana tumetoka kupambana. Kama tulivyoambiwa mpambane, mwendelee shughuli zenu kama kawaida. Na sisi ndio tukatoka, lakini hatukutoka kwa ajili ya dhamira tofauti ya zaidi ya kutafuta hela. Tumetoka kwa ajili ya kutafuta pesa tu, full stop, hamna jambo lingine.
Wadau wanasemaje pale? Wadau wanasemaje?
Hao wanasikilizia kama hivyo hivyo.
Natamani tuwasikilize. Mko vizuri? Misha zinaenda? Hali mnaionaje?
Safi kabisa.
Iko vizuri kabisa.
Yaani iko vizuri.
Mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Unawashauri nini vijana ambao wamelala wanaogopa kutoka kabisa?
Wasiogope kwa sababu amani ipo.
Amani ipo.
Amani ipo, tukiona watu wetu wanatusimamia kama hivi, lazima tuwe na furaha.
Mkiwaona muogopi?
Hatuogopi.
Familia ukiona ndugu zetu wamesimama kama vile uogopi?
Fresh, mimi siogopi.
Wako vizuri.
Wako tuko vizuri.
Kuna wengine ambao wanakuwa kama wana hofu hivi, unawaambia nini?
Ambao hapo nyumbani wanaogopa nini, unajua. Ila sisi tumetoka tunakuja kufanya kazi.
Toke na kazi naenda.
Na kazi Ndio nimeingia muda hapa, ndio nimeanza kupakia hapa.
Unaingia hapa saa ngapi? Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana ndugu yangu. Nawashukuru sana na tuendelee na kazi. Pamoja sana. Naam. Mtazamaji wa Global TV, hawa ni wadau Ni maafisa usafirishaji ambao wapo Kimara Mwisho hapa eneo la Gaza. Tumekuja kuzungumza nao tusikie maoni yao ni yapi, lakini pia shughuli zinakwenda kwenda vipi. Na kama unavyoona wengine wanakuambia wamefika hapa saa 2, wamefika hapa saa 12, wengine wamefika hapa saa 1, wengine saa 3 na wengine wameingia sasa hivi. Lakini wote hao wapo katika shughuli zao ambazo zinaendelea kila siku. Na nilikwambia kwamba lengo letu tunataka kuonyeshe jiji la Dar es Salaam hali ikoje, na hapa ni Kimara Mwisho. Na kama unavyoona ulinzi umeimarishwa, jeshi wapo, jeshi la polisi lipo, lakini ukizungumza na wadau wanakuambia wao hawaogopi kwa sababu wapo pale kulinda amani, sio kwa ajili ya kuwatishia. Mimi ni Gad Muya, nipo na crew nzima ya Global TV kuhakikisha tunakufahamisha na kukuonesha hali ilivyo. Kama unavyoona ukiangalia kwa upande wangu hapa, wanakuambia watu wamepungua kwa sababu watu walikuwa wengi sana, lakini kwa sasa hivi watu wamepungua kwa sababu wanaendelea na shughuli zao. Naam, kazi inaendelea. Naam, kama unavyoona wadau wengine wanatupita hapa, wanazungumza na sisi. Hali ya amani imetawala, na sijajua upande wako ambapo upo, natamani kuona maoni yako, wewe unasemaje, ambao unatufuatilia kupitia Global TV ambayo ni YouTube. Tupo live kuanzia saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi tunaendelea
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.